Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Na kamari na mizimu, hivi vyote ni matendo ya shetani ya cheni. Aya ya eda ya mwaka mzima ipo. Wakati mtu anapanda hapa, fahamu vyema ya kuwa unapanda kutoa message elmia ya kielimu. Yuko mtu alisikia nimezungumza neno, alikuwa Rumonge, akatoa yale yale maneno akamwambia watu wa Rumonge sio wadogo, mnafahamu. Akamwambia tuambie ulivitoa wapi? Akaenda pembeni akanambia, Sheikh, nisaidie kwa kweli, unipe reference. Nikamwambia kwa nini sasa? Akamwambia wewe ulienda kusemea nini? Wakati unaomba reference, hapa ndipo mtu kujua kuwa ulikisoma kile kitu. Ilikuwa ni kiswatu Muhammad ibn al-Hajib. Kwa ndugu zangu Waislamu, kila mtu ana haki ya kuamrisha mema, lakini sio kila mtu ana haki ya kupanda mimbar. Sharti za kupanda mimbar ziko. Ya kwanza kabisa, lazima ntakuna faqihan, uwe msomi. Hakuna kupanda mimbar unakuja kutubayatishia hapa, unazungumza kitu haijulikani kimetoka wapi, mende zimegeuka dhahabu. Man qala laka hadha? Lazima ili ulijue masala ambayo nataka kuyatamka yamo katika dini au la, katika mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika, hata kama utazungumza Israiliyat, usinasibishi kwa Mtume. Kuna vitu ambavyo vimo katika vitabu vya tarikh, lakini dalili zake hazifiki, lakini vimetajwa. Usivinasibishi katika sheria ya Mungu, maana Mtume amesema la tusaddiquhum wala tukadhibuhum, msiwakanushi wala msiwaitikie wana wa Israeli yaliyotoka kule kwao, msikanushi wala msikubali. Kaeni kati kwa kati, msikilize, kitakachoingia ndo hicho. Waislamu, sharti ya pili ya kupanda kwenye mimbar, hapa viongozi wetu hata wa misikiti lazima wajue hii ni masulia kwao. Barabara ya sita na hapa na misikiti yote ya Buyezi, kila ambaye anapanda mimbar, kiongozi wa msikiti yuko masulun alaihi, yeye ndo ataulizwa, yeye ndio ataulizwa. Ndugu zangu, lazima huyu ambaye anapanda mimbar ayakuna shujaan fil haqi, uwe shujaa katika haki. Usiwaogopi watu kuambia ukweli. Ukweli una ladha chungu, ukweli unazidisha uadui katika jamii yako, ukweli unazidisha upweke, ukweli. Lakini mwisho unaweka mambo wazi, unaweka mambo wazi. Lazima uwe shujaa katika haki. Idha wada'ta qadamaka al-yumna ala awwali darajatin min daraji al-minbar la tajal amamaka illa raqabata Allahi ta'ala wa ka'annaka taqulu li rabbil izza falaitaka tahlu wal hayatu mariratu walaitaka tarda wal anamu ghidabu idha sahha minka alwuddu falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turab. Wewe ukiweka mguu wako hapa kwenye mimbar, yote unayaweka yanakuwa nyuma, yani ya mgongo wako, unasema haki. Wa inni wallah, kutokusema haki kutakufanya uwe dhalili duniani kabla hujafika akhira. Kuna mtu ambaye nikikumbuka haki walimuuliza kuhusu mke wa pili, yaumul asib, ulikuwa ni wakati mgumu sana, mke wa pili katika Uislamu, akasema hicho ni kigabane cha kera. Alikuwa anazungumza Kirundi. Wallahi kullama ara, nikimuona tu yani alishaga chafuka. Mungu ana, haiwezekani kamwe, hawezi akakukubalia. Ni msomi, lakini alitaka kuridhisha serikali. Alisema kwenye radio ya nchi, alisema moja kwa moja. Aliulizwa vipi kuhusu mke wa pili? Ni sheria ya Mungu, haitaondoka, tutaiamini, tutaikubali. Kwa hiyo wakati tutaheshimu serikali yetu. Mmenisikia vizuri?
Wakati huyo huyo tutaheshimu serikali yetu. Na hii uzuri sasa wa serikali ya Burundi imemweka Allah mbele na nukulu kuliko kila kitu, sio hivyo? Ha? Imemweka Mungu mbele kuliko kila kitu. Lakini sasa wewe ujiamini, usendi kubahatisha bahatisha. Siku moja nilikuwa na mudai la am, sitaki kutaja mkiswahili anaitwaje, ni mtu mkubwa katika mambo ya kesi, ananiambia ofisa bagore bangahe? Nikamwambia niko na mmoja, lakini nikipata wengine nitaweka. Nikamwambia utakwenda huko? Nikamwambia wekeni iwe kubwa, kwa sababu sintokwenda mwenyewe, nitakuja na wengi tu. Nikamwambia tuviache hivyo. Tukaingia kwenye mada ambazo zilinifanya niwe pale mbele yake. Lakini jambo la kwanza tulianza kutishana, ofisa bagore wangapi? Nikamwambia niko na mmoja, lakini siku nitapata nitaongeza. Nikamwambia tutakupeleka kule ambako tunapeleka. Nikamwambia nitakuja na wengi. Fahimtum wala la? Masala ni masala dinia, ni masala ya sheria, hakuna ujanja kuweka ujanja. Kwa amru bil ma'ruf lazima tusimamie hilo jambo. Wanahi anil munkar, kukataza mabaya pia. Kukataza mabaya, lazima ukataze mabaya wakati inahitajika, lakini usendi kuwavulia watu heshima kwa kukataza mabaya. Kuna waziratul adli alikuwa ni mwanamke, mtaelewa tu leo, alikuwa ni mwanamke waziri wa nini? Ubutungane kwa lugha yenu, alikuwa ni mwanamke. Wakati wa matatizo ya wake wawili alifanya makonferanse mengi na nini na kuitisha watu. Kuna watu walikuwa pale, wa huwa sahibukum hadha, rafiki yenu huyu, akawa anazungumzia habari za unyanyasaji kuhusu mke wa pili na nini na nini. Lakini kuna mmoja alisimama akamwambia, lakini nataka nijue watu wenye unyanyasaji wenye wako Burundi, mtu wa mke mmoja na watu wa wake wawili, wapi wengi? Akasema wa mke mmoja. Hivi wenye mashtaka kwenye chumba chako au kwenye wafanyakazi wako wengi ni wao wapi wanaonyanyasa wanawake, wa mke mmoja wa wake wawili? Akasema mke mmoja. Akamwambia tungeanza kwanza wa mke mmoja kisha twende huko, kwa sababu wa mke mmoja ndio wengi, tuanzie hili kwanza. Amru bil ma'ruf inahitaji adabu. Akakaa anafikiria, lakini na yeye akasema sio ndo ambacho kimetuleta hapa. Anatoka kwenye mada na hama kwenye nyingine. Mmenielewa vizuri? Anatoka kwenye mada anaingia kwenye nyingine. Wakati unataka kuamrisha mema, amrisha mema, sio lazima watu waongoke kwa huyo wakati. Weka adabu na uheshimu sawa na sheria. Mungu alisema waheshimuni viongozi wenu. Waislamu, wa antaqumu fillahi la takhafuna lawmata laim, msithubutu, msimamie jambo la ukweli, uadilifu, mkae sawa sawa, msithubutu kuokopa lawama za wenye kulaumu.